Mnaendelea vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Sogea karibu niwapakulie yale ambayo yametendeka. By the way, inaonekana kwamba Wakenya wamekwisha amua kwamba hawataki Rais William Ruto mwenye siku hizi anaitwa Kasongo. Ruto yeye peke yake aliweza kusema, aliweza kukubali hilo jina. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Tayari William Ruto amekwisha mleta Raila Odinga ndani ya serikali. Hilo sio jambo la kufichana. Baada ya baba kuweza kuanguka AUC, William Ruto alianza kupiga hesabu jinsi ambavyo atamleta Raila Odinga ndani ya serikali. Na inaonekana kwamba tayari Rais William Ruto amekwisha maliza huo mpango, wamekwisha tia sahihi makubaliano ya 50-50 sharing of government, handisheki ya 50-50. Kitu ambacho kimebaki Raila Odinga ni kutangaza kwamba sasa amuunge ama wafuasi wake waweze kumuunga William Ruto. Na tunaelewa kwamba William Ruto yuko desperate, anatafuta uungwaji mkono haswa baada ya Mlima Kenya kuonekana kwamba wameweza kuondoka serikalini. So, ninamaanisha nini? Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 1 Machi mwaka 2025, viongozi, maseneta, wabunge pamoja na Rais Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na viongozi wengine walikuwa upande wa Baringo County kumzika aliyekuwa seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo. Cheptumo aliweza kuaga dunia wiki chache ambazo zimeweza kupita baada ya kuweza kuugua. Wapenzi watazamaji, kipindi ambapo maseneta wote, kwa sababu maseneta wangekuwa pale lazima waweze kumuaga seneta mwenzao. Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, alikuwa pale, na alipokuwa anaondoka wananchi wakamsimamisha, simama, wewe ndio jasiri, tukupee ujumbe ufikishe kwake Raila Odinga. Kumbe mpaka Baringo County William Ruto apendwi. Kumbe mpaka Baringo County wananchi wameweza kuchoka na Bwana Ruto. So vijana wa Baringo wakaweza kumtuma seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna mwenye ni Secretary General wa chama cha ODM aweze kumwambia Raila Odinga kwamba asijiunge kwake Raila Odinga, yani Raila Odinga asijiunge naye William Ruto. Hawa ni vijana wa Gen Z wale ambao waliweza kuandamana. Sasa hivi wanamulilia na wanamuomba Raila Odinga asijiunge na William Ruto. Akijiunga ameweza kwenda peke yake. Hii ni page yake Edwin Sifuna ya mitandao ya kijamii. Ameweza kuposti hii kitu 16 minutes ago. Ninakuomba sikiliza ujumbe huu ndiposa muweze kuamini kila ambacho ninazungumza.
Mnasema niambie nini baba? Nimwambie aje? Asiingie. Ah, okay. Asishikane na Kasongo. Umesema nyinyi wenyewe. Ngoja, ngoja, unajua wanafikiri ngoja kidogo. Watasema ngoja kidogo, kidogo tu. Ngoja tu kidogo. Ngoja kidogo. Watasema hapa ni Siaya. Hapa ni wapi? Na Baringo mnasema baba afanye nini? Asiingie. Asishikane na nani? Basi ujumbe umefika.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza na umeweza kuangalia. Wewe peke yako umeweza kuona kwamba Edwin Sifuna alikuwa pale Baringo, na nimekueleza kitu ambacho kiliweza kuwapeleka pale. This is not an edited video. This is not an AI video. It is original video that has been posted by Edwin Sifuna himself. Na ujumbe umekwisha fika kwake Raila Odinga. Lakini sasa Raila kwa bahati mbaya ameingia kwa serikali. Amekwisha ingia pale, yuko ndani ya serikali. In fact, amepewa serikali nusu, nusu mkate 50-50.
Ataongezewa mawaziri, ataongezewa principal secretaries. Hii inamaanisha nini wapenzi watazamaji? Yale yote ambayo Raila Odinga ameweza kupigania yataenda kuchafuliwa na Rais Ruto, kwa sababu hivi vita vilikuwa vya William Ruto, bali havikukuwa vya baba Raila Odinga. William Ruto ndiye aliweza kuharibu kazi ambayo aliweza kupewa, na wananchi wamesema kwamba kwa sababu uliweza kuharibu kazi ambayo tuliweza kukupea, tafadhali wewe maliza hii miaka ambayo imebaki, 2027 tukuondoe, tulete mwingine mwenye atatufanyia kazi. Ruto ameweza kuogopa, amekimbia, ameleta wale ambao anahisi kwamba watamsaidia ili kuweza kutoa uongozi kwa duru ya pili. Imagine William Ruto anafikiri kwamba Baringo ni ngome yake, Rift Valley ni ngome yake, kwa hivyo hana haja na pale. Ameamua kupigania Luo Nyanza ili iweze kuingia ndani ya serikali baada ya Mount Kenya kumuondoka. Kumbe anapigania Luo Nyanza ingie ndani ya serikali, nyumbani kwake kukiungua. Baringo wamesema kwamba hawataki mambo ya Kasongo. Ikifika mahala ambapo wananchi wanasema hivyo, trust me, kuna kitu ambacho kinawafanya wananchi vijana hawa kuweza kusema kwamba hawataki story na Kasongo. Kuna wale ambao watasema kwamba waliweza kumchagua Rais William Ruto, mbona sasa hivi wanakataza Raila asiingie kwa serikali? Ndio, vijana hao wanasema kwamba walimchagua na wamegundua kwamba ukabila wao ndio uliweza kuchangia mtu mwenye hana maendeleo akaingia mamlakani. Kwa hivyo hata wao wameweza kusema kwamba ifikapo 2027 watajitokeza kumchagua mtu tofauti. Nikiwaambia wananchi kwamba Kenyans are waiting for an option. Endapo mrengo wa upinzani utajipanga vizuri, waweze kumtoa candidate mmoja peke yake aweze kumenyana na William Ruto, trust me, Rais Ruto huenda akashindwa na kura nyingi sana. Kipindi ambapo rais anafikiri kwamba Baringo haiwezi kapigia mpinzani wake kura, atashangaa sana wakimpigia. Kipindi ambapo atashangaa eti kwamba yaani atakuwa anasema eti kwamba Bomet Kericho haitaweza kupigia mpinzani wake kura, atashangaa wakipata kutoka pale. Kwa sababu gani? Number one, hawa ni vijana wa Gen Z ambao wamemaliza shule. Wengine wao hawana kazi. Waliweza kupewa ahadi kipindi cha kampeni kwamba watapewa kazi. Wamesubiria hiyo kazi, hawajaweza kuiona. Number two, hawa ni vijana ambao wameweza kutosheka na uongo wa Rais Ruto. Barabara fulani ataunda, barabara fulani ataunda, barabara fulani ataunda. Hakuna hata kuanza. Hawa ni vijana ambao wameweza kuona jinsi ambavyo wazazi wao wanateseka. Maybe wazazi wengine wamepoteza kazi. Maybe wazazi wengine wako na kijibarua ndio, lakini ushuru mwingi unaenda na pesa. Hawa ni vijana wa Gen Z ambao waliweza kuandamana mwaka uliopita na wakaweza kuona jinsi ambavyo wenzao waliweza kutekwa nyara. Wakaweza kuona jinsi ambavyo wenzao waliweza kuuawa. Kwa hivyo wamesema kwamba viongozi walikuwa na muda wao 2024 June wakaweza kuwaua wengine, lakini 2027 Gen Z na wao wameweza kusema kwamba na wao watakuwa na muda wao waweze kuwaambia hawa viongozi jinsi ambavyo wanapaswa kuishi. Tunaelewana ladies and gentlemen? There will be no an escape route for President Ruto. Meaning hawa wanasiasa ambao anaendelea kuleta ndani ya serikali anajiletea yeye mwenyewe, bali wananchi hawajaweza kuingia pale. Sijui wazo lako ni lipi, unaweza ukasema lipi? Rais Ruto atashinda 2027 ama hawezi akashinda? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you.